Simba tumeshafanya maajabu makubwa sana Afrika hii. Acha tusizungumzie zamani, lakini ndani ya msimu huu katika michuano ya kimataifa kila timu ambayo imetufunga tumeifunga. Tangu tumeanza mashindano, kila timu ambayo ilitufunga na sisi tumeifunga. Na safari hii Berkane ametufunga, ameshamaliza zamu yake. Ni zamu yetu sisi sasa kwenda kumfunga Berkane. Kwenye robo fainali Al Masry alitufunga goli 2-0 nyumbani kwake Misri, tukamrudishia 2-0 Benjamin Mkapa, mnyama akaenda nusu fainali. Kwenye hatua ya makundi Constantine alitufunga goli 2-1, tukamrudishia goli 2-0 Benjamin Mkapa. Yeyote ambaye anatufunga nyumbani kwake tunamfunga nyumbani kwetu. Sasa tuko nyumbani kwetu, tutamfunga Berkane kama alivyotufunga nyumbani kwao. Na hatuzungumzi hili kwa sababu ya historia, tunazungumza hili kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao na maandalizi ambayo tumeyafanya. Tayari Berkane ametangulia, ni wakati wetu na nizamu yetu kwenda kumfanya vibaya katika uwanja wa Amani.
Baba inanibaraza,
Fainali imekuja Zanzibar. Baada ya fainali kuja Zanzibar, mengi yakazungumzwa na wengi wakidhani ya kwamba shughuli yetu imeishia hapa kwa sababu tu tumetolewa Benjamin Mkapa na tumekuja Zanzibar. Lakini tuwahakikishie tu, Simba ni mkali zaidi Zanzibar kuliko akiwa Benjamin Mkapa.
Wewe pamoja na vigisu Zanzibar kwetu pia. Haya pamoja na vigisu Zanzibar kwetu pia.
Tunakubali ya kwamba Benjamin Mkapa ndiyo ngome yetu, lakini Simba hatushindi kwa sababu ya uwanja, tunashinda kwa sababu ya ubora wetu.
Na Jumapili tunakwenda kushinda katika uwanja wa Amani kwa sababu ya ubora wetu. Uwanja wa Amani ndio ambao umetupeleka sisi fainali. Wazanzibari ndio ambao wametupeleka sisi fainali, na safari hii Wazanzibari wanakwenda kutupa ubingwa wa Afrika, na safari hii uwanja wa Amani unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika. Na sisi tumefurahi mno fainali kuja hapa Zanzibar. Tumefurahi sana kwa sababu bado hatujamaliza deni na familia ya Mwinyi. Tulikosa ubingwa mwaka 93, Rais Ali Hassan Mwinyi hayati akiwa rais wa nchi, tukakosa ubingwa mbele yake. Bado tuna deni naye, na deni hilo tunakwenda kulifuta Jumapili tarehe 25 mbele ya mtoto wake rais wa sasa Hussein Mwinyi. Tunataka kulipa hili deni. Mwaka 93 tulimhakikishia na tukamwalika uwanjani, akaja uwanja Uhuru, zamani uwanja wa Taifa, lakini akaondoka kichwa chini baada ya sisi kukosa ule ubingwa. Katikati hapo tumepambana sana kipindi cha uhai wake ili tuweze kumfuta yale machozi ya 93. Imeshindikana, Mwenyezi Mungu amepitisha rehema zake, lakini bado kizazi chake kipo. Tunakwenda kulipa deni kwa mwanaye Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi Jumapili ya tarehe 25.
Tutamfunga Mwarabu hata Kiarabu Kichina wewe.
Kwa hiyo ndugu zanguni wanasimba, wala msiwe na wasiwasi. Imeandikwa na tumeandikiwa ubingwa wetu, tuje tuuchukue hapa Zanzibar. Lakini kama haitoshi, Wazanzibari ndiyo kiboko ya Waarabu. Mwaka 1964 Wazanzibari walikomesha utawala wa Mwarabu hapa. Utawala wa Sultan Said wa Oman Mwarabu ulikoma hapa mwaka 64. Kazi ilifanywa na Mzanzibari. Na tarehe 25 Jumapili hii Mzanzibari tena anakwenda kukomesha ubabe wa Mwarabu kutoka Moroko uwanja wa Amani. Ndio maana sisi tumefurahi sana kuja hapa kwa sababu tunajua kazi ya Wazanzibari kwa hawa watu wa Kiarabu. Mheshimiwa Pendeza, tunawakabidhi hii kazi. Kama mlivyofanya ubaya ubwela mwaka 64, mkafanya mapinduzi matukufu, mkamng'oa Mwarabu na utawala wake, mkakaa wenyewe na kuiongoza Zanzibar.
Tunawakabidhi hii tena, mwende mkamng'oe Mwarabu kutoka Moroko, mnyama achukue ubingwa Afrika. Hiyo kazi mnaiweza sana. Mbuzi amefia kwa muuza supu, Berkane amefia kwa kiboko cha Waarabu hapa Zanzibar. Tutamfanya vibaya. Field Marshal amezungumzia hapa jambo la msingi sana. Tunafahamu kuna watu wanabiruka, wanafanya kila hila mnyama asichukue ubingwa. Sisi tunawaruhusu wafanye hiyo kazi, lakini ifanye kwa kificho. Tukikubaini, tukikuona, wallahi wa billahi, kama hautazikwa Mwanakwerekwe, basi makaburi ya Kisutu yatakuhusu. Fanya figisu zako chini kwa chini, fanya figisu zako ndani kwa ndani, lakini tukikubaini, tukakuona, tunakuapia hatutakuacha salama. Hapa tulipo tumevua kabisa. Nini tena?
Bado tunalo tu.
Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la utu. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la ungwana. Hapa tulipo tuko ni wanyama kweli kweli, tumejawa na ushetani wa kiwango cha hali ya juu. Tutakufanya vibaya, na haitoishia kwako tu, ni kwako wewe na familia yako wote tunavijua. Tusitafutiane lawama. Tusitafutiane lawama, na usitupime kutaka kujaribu ni kitu gani tunaweza kufanya. Tukwambie tu tunaweza kufanya ubaya wa mwisho kabisa ambao binadamu anaweza kufanya. Tafadhali kaa mbali na hii, tafadhali kaa mbali na Simba Sports Club. Tutakufanya vibaya. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu huruma, Hatutajali cheo chake wala wadhifa wake, ili mradi anataka kutuharibia Simba, na sisi tutamharibia mazima. Na sisi kwenye kuharibu hatuchagui tuharibu kitu gani, tunaharibu maisha yako yote. Tafadhali kaa mbali na sisi, tuwache tutimize kile ambacho tumedhamiria. Kama ni kushindwa, tushindwe wenyewe, lakini asitokee mjinga kutoka pembeni akataka kutuharibia. Na hii inawahusu wote, hata kama kuna mtu ndani ya Simba anapambana Simba wenyewe tukose ubingwa, naye tutaamka naye mazima. Tumesubiri hili kombe kwa miaka mingi sana, miaka 89 tumesubiri hili kombe. Tangu klabu yetu imeanzishwa tumekuwa tukipigania hili kombe. Sasa hivi tumebakisha dakika 90 tu za kuchukua hili kombe. Hatuwezi kukubali kufanya makosa na hatuko tayari kumuona mtu anatuharibia furaha yetu ambayo itadumu milele. Watu wamepoteza maisha na Simba hii, watu wanapoteza muda na Simba hii, watu wanapoteza mali zao, watu wanafilisika kwa sababu ya Simba hii. Hatuko tayari kuona watu wanaendelea kupata maumivu kwa kukosa ubingwa huu. Jumapili ni siku ya wanasimba, ni siku ya wanasimba kwenda kuandika historia mpya. Ndugu zangu wanasimba, tushikamane, tuungane, tusimame kidete. Jumapili tukachukua ubingwa wa Afrika. Yoyote ambaye unamuona anataka kutuharibia, tusimame naye kidete, tupambane naye tunapoweza kupambana naye, mnyama achukue ubingwa huu wa Afrika. Hiyo ndiyo furaha ya kila mwanasimba. Ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania tumeshachukua sana. Kombe la CRDB tumeshachukua sana. Kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano tumeshachukua sana. Kitu pekee ambacho wanasimba hatujachukua na tunakihitaji sana ni ubingwa wa Afrika. Na sisi tulishatabiriwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli tutakuwa wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania. Twendeni tarehe 25 tukatimize ndoto hii ya Dr. Magufuli.
Tunaandika historia Unguja. Kwa niaba wana Simba.
Hatuko tayari.